Demwafacebook ambaye pia amekuwa tu akitrend katika mitandao za kijamii, ambaye pia watu wengi sana wameweza tu kuweza kumsupport kwa kazi zake ambayo azo tu wanafanya pale katika mitandao za kijamii, haswa tu baada tu ya kuweza kuletwa katika limelight na rafiki wake wa karibu zaidi, ambaye pia watu wengi zaidi sasa hivi wanaamini kwamba labda ni boyfriend wa kwake Oga Obinna, kuweza kumleta kwa limelight. Kumbuke tu watu wengi zaidi wameendelea tu kuweza kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii, wa karibuni tu hivi akiwa controversial Pastor Ezekiel ambaye pia ameweza kugusia tu issue nzima ya demwafacebook, ambaye pia amesema ya kwamba amekuwa tu akimfuatilia pale katika mitandao za kijamii, na ni mtu ambaye pia anaonekana ni kana kwamba ako na talanta na ako pia na nyota ambao fulani hivi ambao ni different zaidi kutoka kwa macomedian wengine, akimweza kumencourage tu aweze kuendelea afanye kazi yake ama aweze kutoka katika Obinna show aweze kufanya kazi yake kando ili aweze tu kugrow zaidi. Kumbuke tu alikuwa na encourage hivi leo akimwambia kwamba mahali amefika tu ni mtu ambaye pia anahitaji sana kuweza kujisimamia na kuweza kufanya kazi peke yake, kwa sababu tayari tu alisema inaonekana kana Oga Obinna ni kana kwamba anatumia nyota yake kuweza kusukuma kazi yake. Kumbuke tu ni video ambayo pia ni statement ambayo pia imeweza kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii, watu wengi tu wakiweza kusupport Pastor Ezekiel baada tu ya kuweza kusema kwamba anamfahamu demwafacebook na amekuwa akimfuatilia pale katika mitandao za kijamii na ana expect kwamba akuwe anafanya kazi yake peke yake. Watu wengi zaidi wameweza kusupport hiyo statement tu ya Pastor Ezekiel kuweza kumwambia tu aweze kufanya kazi peke yake baada tu ya kuweza kujulikana sana. Kumbuke tu kama watu wengi jinsi wanafahamu, Oga Obinna tu ndio amekuwa akifanya kazi na demwafacebook kwa karibu zaidi, haswa tu baada ya kuweza kumsaidia kama kila mtu ambaye pia walikuwa wanafanya naye kazi karibu walishindwa kuweza kumsaidia, na watu wengi pia wengine ambao pia wameweza kutoa comments ambazo pia hazijakubaliana na Pastor Ezekiel wakisema ya kwamba angemsaidia basi kwanza kuliko kuweza kumwambia aweze kuachana na Oga Obinna. Na ni statement ambazo ama ni reaction tu ambazo mbalimbali watu wanaendelea kutoa pale katika mitandao za kijamii, haswa tu baada tu ya demwafacebook kuendelea tu kuweza kutrend katika mitandao za kijamii na watu wengi zaidi kuweza kuendelea kufuatilia kazi zake kwa karibu. Kumbuka sio bado story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube.